Mimi naitwa mtaalamu wa nyuki ambaye naitwa Dr. Justus Raphael Semizigi. Ni mtaalamu wa kutoa tiba ya nyuki na mazao yake ambayo inasaidia kutibu magonjwa mengi tu kwa wananchi.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mtu akisikia matibabu kwa kutumia nyuki anaweza akawa anajiuliza maswali mengi sana, na tunashukuru tumepata fursa ya kukutana na mtaalamu.
Ndio.
Pasi na shaka anakwenda kutufafanulia sasa hii tiba nyuki inafanyika vipi, iko vipi na inatibu vitu gani, yote kwa ujumla. Karibu.
Okay. Tiba ya nyuki ni tiba ambayo ni ya asili ambayo anaitoa nyuki tu na mazao yake. Nyuki ana vitu sita ambavyo anatoa. Katika hivyo vitu sita tunaanza na asali, pili tunasema sumu ya nyuki, tatu ana nta ambayo ni wax, nne ana gundi ambayo tunaita propolis, na tano maziwa ya nyuki ambayo tunaita royal jelly, na sita tunasema ana lile wanaita vumbi la nyuki ambao ni pollen au chavua. Kwa kutumia haya michanganyiko ya hizi dawa au product za nyuki inasaidia kutibu baadhi ya magonjwa mengi kama mwarobaini unavyofanya.
Okay.
Kwa mfano nitataja kila haya niliyotaja magonjwa ma product sita na magonjwa ambayo tunatibu. Kwa mfano ukitumia maziwa ya nyuki, maziwa ya nyuki inasaidia katika urembo wa kina mama, tunasema ni anti-aging. Anti-aging kwa kusema inaondoa ridges kwenye mwili wao, inatoa makovu kwa kutumia kwenye vipodozi vyao. Maziwa ya nyuki. Ukienda maziwa ya nyuki pia ni mazuri kwa ajili ya kuongeza CD4 ambazo ni kinga za mwili. Kwa hiyo ni mazuri kwa namna hiyo. Nikirudi kwa upande wa sumu ya nyuki, sumu ya nyuki ni ikiwekwa ikamgonga binadamu pale, inaenda kuondoa uvimbe wa aina yoyote, inaleta pia kuondoa maumivu, hata ile diclofenac haifai.
Okay.
Nikienda kwa upande wa gundi ya nyuki, gundi ya nyuki tunaitumia kwa ajili ya kutibu maumivu ya kwenye tumbo, mtu akiwa na gesi na hata vidonda vya tumbo. Ukitumia tunasema nta, nta tunaitumia kutengenezea sabuni na mafuta ya kujipaka. Hiyo yote nayo hizo sabuni zinaondoa harahara, zinaondoa makovu na nini. Kwa hiyo hivi vitu nilivyovitaja, ukija ukisema tunatumia pollen, chavua, nayo inasaidia kwenye mambo ya kumbukumbu, hasa wazee wanasahau na watoto kwa kuwa active darasani. Kwa hiyo kwa kutumia haya mazao ya nyuki yanasaidia sana kuimarisha afya ya binadamu.
Okay.
Ndiyo
Sawa sawa. Vumbi linapatikana vipi na liko vipi mpaka linakwenda kusaidia vipi?
vumbi la nyuki ambayo ni pollen. Pollen ile ina wakati yule nyuki anapotoka kwenda kutafuta chakula kwenye, tunaongelea maua pale, anachokichukua analeta kwenye ile mzinga. Kwenye ule mzinga ile inatumika kama ndio chakula cha malkia. Kwa hiyo anatoa kwenye different miti na maua analeta kwenye mzinga, ile ndio inapopatikana, na inapatikana wakati pia unapovuna ile asali. Ukivuna utaikuta inakaa kwenye layer ya juu kabisa pale, hiyo ndo pollen au chavua.
Okay, sawa sawa.
Ndio,
Tumesema ni kinga.
ndio.
Inakwenda kukinga magonjwa gani hasa akisumbua sana binadamu?
Okay, kwanza nimesema hii mtu akitumia pollen au chavua inakuwa ni anti-allergy. Kama mtu anasema ni kila kitu fulani najikuna, natoka marashi fulani, kwa kutumia chavua inaondoka. Na chavua ni nzuri vile vile kwa ajili ya kumbukumbu watu wanaosahau. Kwa hiyo nilisema ni nzuri vile vile kwa ajili ya watoto wadogo madarasani kuwa active. Yeah.
Na yenyewe inatumika vipi?
Kwa sababu chavua ni tamu. Kwa hiyo unaweza ukaichukua ukaamua kuiweka kwenye mboga, hata maharage unaweka kwenye mchuzi, au hata Akala mwenyewe kwa kulamba mtoto, mtu yoyote ni nzuri.
Kwa kulamba tu. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa ujumla sasa mazao yote katika kila moja ni magonjwa gani ambayo mtu anaweza kaepuka kama atatumia mazao haya ya nyuki?
Yes. Okay, tunaposema kwanza nataka niseme ukitumia maziwa ya nyuki na sumu ya nyuki ni bora, hapo nakuwa most of the time uko active. Na hata magonjwa yoyote ya mafua tunasema tropical disease huwezi kupata infections za mambo ya UTI, watu wanasema malaria nini, kwa sababu damu yako wakati wote inakuwa safi, kwa sababu sumu ya nyuki inaenda kuongeza antibodies ambazo zinapigana na antigen. Antigen ni kitu cha nje kinachoingia ndani ya mwili. Kwa hiyo kwa kuwa na antibodies zenye nguvu, kunakuwa uko salama vizuri kiafya.
Yeah, okay. Sawa sawa.
Ndio.
Magonjwa kama kansa, kwa maana pengine kuwa tu kama ni kinga na nini, hayo vipi?
Yeah, actually nataka niseme kwa mfano goita asilimia kubwa ina save. Na nataka niseme magonjwa kama kansa kama haijafika stage 3, hivi vitu vyote vinaondoka. Sasa watu kwa kuwa Watanzania au Waafrika hatuna ile tabia ya kusema tukacheki mpaka uumwe, lakini ungekuwa unawahi, mara nyingi hivi vitu vinasolviwa na tiba ya nyuki, sumu yake na mazao yake mengi yanasaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pasi na shaka dokta, kuna mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi na amepata kufunguliwa mambo mengi sana kuhusiana na hii huduma. Pengine sasa huduma hii inapatikanaje, na mtu pengine akitaka kufika sasa kuja kupata huduma ikoje, utaratibu na procedure zote?
Okay, sasa hivi sisi tunapatikana Sinza, lakini kwa baada ya muda tutakuwa tunapatikana Kibamba Chama. Muda nafikiri ikiisha hii Sabasaba tutakuwa Kibamba Chama. Kwa hiyo pale mtu anapokuja atakuwa anauliza Dr. Nyuki. Consultation yetu ni shilingi 10,000. Baadaye tutamsikiliza na matibabu yetu hayaendi zaidi ya 200,000 au 300,000. Huyu mtu atakuwa na uhakika wa kufanya kila kitu vizuri.
Yeah, okay.
Sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo unatoa wito kwamba watu waitumie hii tiba, ina umuhimu mkubwa sana.
Ni kweli natoa wito kwa wananchi wakimbilie kwenye tiba asili, kwa sababu hakuna chemical za aina yoyote. Kwa hiyo nataka niseme atakaye jiona hii tangazo langu, nasema karibuni Kibamba Chama, ulizeni sehemu ambao wanatibu kwa tiba ya nyuki, wataona vitu vyote vinawezekana. Mungu hakuumba kitu ambacho hakina tiba. Kwa hiyo karibuni sana wananchi, muweze kupata tiba ya nyuki na mazao yake. Karibuni sana.
Tukiwa tunaelekea mwisho, pengine serikali support inayotoa kuunga mkono juhudi hizi, kwa sababu pasi na shaka ni utaalamu, lakini pia utaalamu huu pengine mtu anaweza kajiuliza dokta aliupata wapi huu bwana mpaka amekuwa na tiba hii ambayo ni ya kitofauti kabisa.
Ya, nafikiri utakuwa utastaajabu nimeupata wapi. Ni siku nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu naangalia TV, nikamuona mkurugenzi wa Tanzania International Bee anaitwa Paulo Musiba. Yeye alikuwa anaelezea kuhusu tiba ya nyuki na mazao yake. Nami nilikuwa na mzazi wangu amepata paralysis. Kwa hiyo nilipoiona nikaamua kumfuatilia pale Sinza. Nayo yule mama nikawa nafuatilia zile treatment alivyoandika. Baadaye tukawa anapata tiba ya nyuki na mazao yake. Baadaye mama alikuja kupona, nami nikawa very interested kwa sababu najua haina madhara. Kwa hiyo nami nilisomea kupitia hivyo kama miaka 2. Kwa hiyo sasa hivi niko vizuri kwenye mambo ya tiba ya nyuki ambayo ni apitherapy.
Okay, sawa sawa. Support ya serikali.
Sapoti ya serikali sasa hivi tunashukuru wameweza kututambua watu ambao tunatibu kwa kutumia nyuki na mazao yake. Na mpaka hapa tunawashukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo kwa kweli wameweza kuifanya iweze kujulikana sana. Kwa hiyo kupitia hii wizara tunawashukuru sana, na bado tunawaomba nao Wazidi kutupa shavu watu waweze kutumia tiba za nyuki, kwa sababu zinaondoa zile chemicals zote ambazo watu wametumia kwenye madawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Ya, awali tulivyofika hapa tulikuta kuna mtu unamdunga.
Ndio.
Ile ilikuwa ni dozi gani na pengine anatakiwa kuifanya mara ngapi mpaka inakuwa imemweka sawa kabisa?
Okay, yule ulioniona na mtibu alikuwa anaumwa goti, ambao ndio ile tunasema gauti, wengine wanasema msile nyama nyekundu, msile nini. Kwa hiyo maana yake kwenye ile goti kuna fluid ambayo imepungua, matokeo yake anapata maumivu, na pia ile cartilage ni kale kamfupa laini kama cha kuku pale, kale kanakuwa kamepungua, kwa hiyo anapatikana hard bones zinagusana pamoja na anasikia pain. Kwa hiyo ukimpa ile sumu ya nyuki inaenda kufanyika ile serum, yani ile fluid inapatikana na ile cartilage ina form. Sasa anabidi anaweza ka visit kwangu kwa muda wa kama mara mbili kwa wiki, kwa muda wa kama wiki 3 mpaka 4, anakuwa amepona kabisa na ile fluid imerudi kama ilivyo.
Sawa sawa. Kwa unatoa wito bwana, watu wasiogope
Yaani wasiogope. Unajua watu unapomwambia bwana nyuki, nyuki sio tatizo. Kwanza ukishatoa kale ka mwiba, baada ya dakika moja maumivu yameisha. Ile nyuki sisi hatuhitaji iwe nyingi, ni kidogo tu. Kwa hiyo watu waje wasiogope, nyuki ni tiba na nyuki ni uhai, na bila nyuki hakuna maisha.
kabisa.
Karibuni sana.
Mtazamaji, tutaweka namba chini hapo uweze kuona, na pengine ukitaka kupata maelezo zaidi utapiga simu ili uweze kufanikiwa. Dokta, neno lako la mwisho.
Mimi nawaambia wananchi tutegemee mali asili. Mali asili ni bora. Misitu ni mali, na kwa wao nyuki ndio wanaoeneza. Bila nyuki hakuna misitu. Kwa hiyo vijana tusiwaue hawa ni watu ambao wako, ni wadudu ambao wamebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo karibuni wananchi.
Sawa sawa. Dokta, samahani bwana, kabla sijafunga, mwisho kabisa kuna kiswali kiwa kinaniumiza umiza. Kuna watoto wa kiume siku hizi kuna changamoto kubwa sana sana ya masuala ya uzazi, hasa kwenye masuala ya nguvu za kiume.
Ndio.
Pengine kuna suluhisho hapa?
Naam, tena umegusa mahali ambapo wenyewe mnasema Gen Z. Mimi nataka niseme kiukweli, vijana sasa hivi tabu mmezoea chipsi kuku. Chipsi kuku hizi nyingi zimepigwa madawa madawa. Nafikiri mnaona hata serikali wanajaribu kubishana na watu ambao wanatumia mara madawa ya family planning na nini. Ni kweli katika vijana 10 labda 7 wameathirika. Sijafanya utafiti lakini nasema hii ni ukija ukimuuliza utasikia nguvu za kiume zimepungua kwa kutumia nyuki na mazao yake, hasa sumu ya nyuki. Nataka kusema kila kitu kinarudisha kwenye uhalisia, heshima inarudi. Kwa hiyo vijana wanaojiona nguvu za kiume zimepungua waje kwao.
Suluhisho lipo.
Suluhisho lipo, msiwe na wasiwasi.